Na nyie wanafunzi ndio mnafanya hii shule inakuwa ya mwisho. Sasa sikiliza, nataka ujibu majibu yote ambayo umeandika hapa. Dua la kuku. Haraka jipe jibu. Dua la kuku jipe jibu haraka haraka wewe.
Dua la Bismillahi rahim rahima.
Jamani tusome, jamani jamani.
Mwalimu muulize huyu.
Ehe, chelewa chelewa.
Na
Soma ulichokiandika, chelewa chelewa.
ukizikusanya unapata ufagio.
Chelewa. Mwalimu unaona?
Hayo majibu unatoa hayo kweli, tunataka muda kwa
Alafu kuna swali jepesi, asiyefunzwa na mamaye ili hapa.
Na
Asiyefunzwa na mama yake, mimi nataka jibu ulichokiandika hapo. Asiyefunzwa na mamaye, toa jibu.
ujue mama yake au baba yake sio mwalimu.
Na hili swali, Simba mwenda pole.
Na
Usiniangalie, nijibu ulichokiandika hapo. Simba mwenda pole.
huyo ni sharobaro.
Komenti yako isipojibiwa hizi title zishakuwa nyingi hapa Instagram. Komenti yako isipojibiwa basi nitakutumia laki laki iwe mwisho. Jamani, mtasiandike tena title ya hivyo, mnadanganya watu afu hamwatumii chochote. Mimi ndo watumiaga, wanawadanganya laki na kutumia laki afu akitumu chochote. Ya komenti yako isipojibiwa na kutumia shilingi 10,000, sio laki. Mimi sio moni, mnataka mdanganye. Zingatia unaowatajia hela ndogo. Okay. Alafu nyinyi, wewe komenti yako haijibiwi na kutumia 10,000 unaiona ndogo, unajifanya eti oh, haija, yani we sijaiona. Acha tamaa. Natuma pesa unasema sijaiona, nitaacha kuwatumia sasa. Komenti ikijibiwa, ukitumiwa hela mara moja 10,000 rizika. Umelima wapi wewe? Umelima wapi? Si zawadi hiyo tu mtu nani support hadi wewe eh? Memkwa School leo episode 23 saa 2 kamili. Wako katika ujenzi wa taifa Steven Moses. Oya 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 oya, hiki ni chakula cha Kisinia Restaurant. Angalia kikosini, akimwagiki akifanyi chochote. Wewe delivery tunafanya ni pale mkabala na Mlimani City. Yaani Mlimani City hivyo kuna mtu yoyote, mtu hata atoke wapi, lazima jamani, tumpeleke Mlimani City. Wewe Mlimani City upajui. Sasa hapa kwa pembe unachoshinda kusema kupiga hizo namba uende delivery tunafanya popote pale ulipo, hata uwe Morogoro, delivery tunakuletea, lakini nauli utalipa wewe. Morogoro. Komenti yako isipo sio laki bwana, ni 10,000. Nasulete tamaa useme eti sijaiona, situmi tena. Nganda zima kapata mima mane.
Identity. Creativity. Solidarity.
Jesus.
Bibi Titi.
Teacher, teacher, huu mtihani una mambo mengi.
I wonder.
Huu mtihani una mambo mengi. Huu mtihani una mambo mengi. Swali linasema what is types of software and give the meaning for each type of software for vivid example. Sasa vivid ni nini? Maana example ni mifano, au ni mifano ya video au ni mifano ya CD au ni mifano ya Vivian. Huu mtihani una mambo mengi. Vivid example ni nini? Vivid example ni nini? Huu mtihani una mambo mengi. Huu mtihani una mambo mengi. Alafu swali lingine nasema water is inevitable.
Water ni maji. Sasa hii ni vegetable ni nini? Au ni maji ya mboga? Au maji yapo juu ya mboga? Au maji yapo juu ya meza? Sasa hii vegetable ni nini? Au maji yapo ndani ya meza? Vegetable ni nini? Vegetable ni nini? Mchana una mambo mengi. Mchana una mambo mengi. Justice for me, justice for me. Na mambo mengi mtihani.
Tuko wengi, tuko wengi.
Wewe shika, twendeni.
Nao hapo wamebadilishana. Hao wamebadilishana.
Usitake kuvuruga wenzio ambao wanafanya kazi.
Tuko wengi.
Mume wangu, mume wangu, hebu amka bwana. Huduma kwa wateja anatuma meseji huko.
Huduma kwa wateja si leo mimi nimesajili laini mpya, kwa hizo ni message zinakuja nyingi nyingi, wananifundisha jinsi ya kuunga vifurushi vyao.
Katuma meseji tena hapa. Hem, soma, anauliza uko wapi?
Wamenitumia message nasema
Anauliza uko wapi? Nasema nini uoni wewe?
huduma kwa wateja maanake kila mteja ambao ni mpya wanamuuliza uko wapi, kama uko jangwani au uko msituni, wanakutumia vifurushi kulingana na sehemu ambayo upo ili kwa ajili ya kukuokoa haraka.
Unajua usinivuruge, usinichanganye. Katuma meseji. Katuma meseji tena. Nasema naomba baadaye ukija uje na kondom, niko siku zangu za hatari. Mume wangu, huduma kwa wateja ni nani?
Abe, samani.
Huduma kwa wateja ni nani? Uoni wewe, kusoma ujui?
Samani mke wangu, nimeshindwa, naomba nipe mji.
Mr. Mkazi, mzee wa kupambana na hali yake. Oya mwanangu, shem kaja nyumbani mwanangu, kasema mbona rafiki yako saizi simuelewi eh? Maana tukilala usiku yeye anageukia kaskazini, mimi kusini mwanangu. Oya mwanangu, Mr. Mkazi kasema saizi nikimuomba sijui anipe haki yangu ya ndoa. Oya Mr. Mkazi, nimemtetea mwanangu, sijasema chochote, nimesema kutokana na kazi anayofanya ni ngumu mwanangu, anachoka sana. Mwanangu, sijamwambia kama unagona mwanangu, lilopata Tabata kwa aili ni mautamu mwanangu. Ah, Mr. Mkazi za kupambana na hali yake.